Mchumba unaye ama huna?
Juma anaweza akawa na mchumba, ila Juma Star Dege huyu hapa anaongea hapa yuko single.
Zetu zikufiki. Dege TV, Dege TV, TV namba moja.
Hi guys, kwa majina naitwa Maria Delphine, natokea Buffalo na hapa tuko location na msanii wetu ataenda kujitambulisha peke yake na tutaenda kumuuliza maswali machache na atakwenda kuelezea kila swali. Jambo.
Jambo.
Na pia tutapenda kufahamu kwa nini kusubiri ile nyimbo moja ijulikane kwanza, ipowe, ikuwe na miezi kadhaa, alafu ndo uachie nyimbo nyingine. Maana kabla ile nyimbo haijatoka haikupita wiki ama miezi 3 ukaachia nyingine nyimbo. Ni kwa nini?
Hiyo swali nilikutana nayo maeneo maeneo, na huu ni muda sahihi wa kujibu na kila mtu akaelewa. Mie sababu ya mie kutoa ile nyimbo kwa haraka nyingine ni kwa sababu watu walisema kwamba kwenye TLH nilibahatisha kile kitu. Umeona? Sasa mimi nilivyoona zile comment kwamba yeye umebahatisha hizi ngoma hivi, na nikasema bano taweke ngoma chini ya ndani. Kwa hiyo nikaona okay, ngoja niachie ngoma nyingine ili niwazibe midomo wale ambao walisema kwamba kwenye TLH nimebahatisha. Hiyo ndio ilikuwa sababu.
Mmemsikia alivyoongea, lakini pia nitapenda kuuliza hivi wewe unahisi ni kwa nini nyimbo zako zinapendwa na watu wanazisikia sana? Maana hata wazee ukipita pita masehemu utakuta wanaziweka kwa TV. Wewe unahisi ni kwa nini?
Nafikiri ni kwa sababu niliimba kitu ambacho wao wenyewe wanakifanya. Kwa sababu kile kitu ni kitu ambacho mtu akikisikia namna moja ama nyingine atafikia labda yeye ndo anaimbiwa kile kitu. Kwa hiyo wakisikia ile nyimbo moja kwa moja inaenda kuwagusa mioyoni mwao, ndo maana wanaipenda.
Muendelee kuwa nasi katika kipindi chetu, maana maswali bado ni mengi na tutapenda kufahamu mengi, maana tangia nyimbo hizi zilizotoka kama mlivyomsikia alivyoongea, kila mtu anatarajia kusikia. Nikizani kila shabiki anatarajia kusikia, na pia tutaendelea na maswali yetu. Kwa hiyo tapenda kwenda kufahamu una idea zingine za nyimbo ambazo utatoa ama ni hizi hizi ambazo zimetoka siku hizi, wewe unaonaje?
Sijafikiria kubadilisha namna ya uimbaji, japokuwa nakutana na vitisho vingi eti kwamba umeshaanza kukosoa watu, we ni nani hivi na hivi. Hizo ni vitu ambavyo kabla sijaanza hata kuimba hizo idea nilitegemea kwamba nikianza kuziachia hizi ngoma nitakutana na vitisho, na nishaona ni kawaida, na mimi sitakuja kubadilisha njia ya uimbaji hadi pale watu ambao nawapatia mafundisho wabadilike. Wale watu ambao mimi nawapatia mafundisho wasipobadilika, nitaendelea kuchapa fimbo baada ya fimbo.
Kwa hiyo baada ya hizi nyimbo tutarajie zingine nyimbo hapo mbele baada ya miezi ama baada ya mwaka, maana kila msanii anatoa nyimbo utakuta mwaka miezi 6, lakini wewe unaachia nyimbo baada ya mawiki, baada ya mwezi unaachia nyimbo. Kwa hiyo tutarajie tena nyimbo zingine kama hizi.
Yeah, unajua hiyo ingine inatokea kwa sababu kwanza vitu ambavyo vinapitikana kwa njia ambayo mimi naimba, kwa sababu mimi naimba muziki wa jamii na jamii na mambo mengi sana ambayo yanatendeka. Kwa hiyo ngoma nyingine zipo. Kwanza kuna watu wengine waga wananifuata eti wanawake ambao tunaoa hawajui kupika, naomba tuimbie nyimbo ya idea hiyo. Kwa hiyo nyimbo za hivyo zipo na zitakuwa zinatoka muda kama huo hivyo.
Pia tungependa kufahamu kwa nini nyimbo zako unazitoa kwenye nyimbo ya Kibembe na sio Kiswahili, maana sio kila mtu anaelewa Kibembe. Kwa nini unaamua hivyo?
Unajua kwanza watu waelewe kwamba ukiimba Kibembe, mimi kama mimi naimba Kibembe ili nyimbo ziwafikie wanani Wabembe. Siwezi nikaimba Kibembe afu nitegemee hiyo nyimbo iwafikie Waswahili na wakaelewa, hapana. Idea ya mimi kwanza kuimba Kibembe, nataka kwanza Wabembe wasikie kile kitu ambacho mimi nachokiimba. Nikiona wameshaanza kusikia vitu ambavyo mimi naimba, basi nitabadilisha. Mimi ni msanii na kwenye mziki hakunaga lugha. Yaani ule mziki, jina tu mziki ndo lugha tosha. Kwa sababu mtu anaweza akaimba hata sijui lugha yoyote na watu wa mataifa mengine wakapenda. Kwa hiyo kuimba Kibembe Labda sio chanzo kusema kwamba mataifa mengine labda hata vibe nazo, hapana. Ndio maana mimi nikaja na idea kwamba nitaimba nyimbo za mafundisho, lakini beat lazima imchangamka. Asiyeelewa maneno ambayo anatamkwa kwenye ule wimbo, basi kidogo feel vibe ya beat. Ndio maana umeona beat ya kuchangamka, lakini maneno ya kuelimisha. Ya ndio hivyo.
Na pia tungependa kufahamu changamoto ambazo umekutana nazo, maana ukiingia kwenye comment YouTube utakutana na comment nyingi, watu wanaupiga vita sana wimbo. Kwa hiyo sisi tungetaka kujua changamoto ambazo umekutana nazo kipindi wimbo umetoka.
Kipindi wimbo unatoka kwanza watu walikuwa hawazingatiki hivyo, lakini walivyozingatia na wakaelewa yale maneno ndio wakaanza kusema hii ina kitu, ngoja tuifuatilie. Na walipoanza kuifuatilia ndo zile comment wakaanza kuziachia. Kuna comment za watu utasikia, kwa nini unaegemea sana kwenye upande wa wanawake hivi na hivi, lakini watu wanaotoa comment kama hizo, hiyo nimesema kwa sababu ni changamoto ambayo mimi nakutana nayo. Umeona watu ambao wanasema kwamba kwa nini unaegemea sana kushauri kwa upande wa kike. Nasema sio hivyo, kwa sababu huenda wao clip ambao wanajaji ni kipande ambacho kanaongelea kuhusu wanawake, yani wao wanajaji clip ambayo ina trend, lakini wakiwa wanasikiliza nyimbo zangu full wataelewa kwamba huyu mtu hajaongelea tu wanawake, ameongelea jamii yote mzima, wanaume, wazee, yani jamii yote mzima nyimbo zangu zinaongelea. Na ni mashauri, sio kwamba tunaimba ili ndio ubadilike hapo hapo, hapana. Kwa sababu Wabembe wanakuambia eti wanaso wanasange na bake bwenge. Ule ambao unamshauria kama yupo kwenye njia ya kuhate, aweza kukusikiliza, lakini kama unashauriwa we na unakutaniwa na akili za kuchukua mashauri, yale mazuri utayachukua na yale mabaya kakeyo. Ndio hivyo.
Na katika kwenye comment nyingi ambazo zipo na zinaonekana, kuna watu wanaongea kwamba nyimbo zako unaandikiwa, uwezi ukaandika nyimbo kama hizo, maana ni nyimbo kali alafu sio rahisi. Watu ambao wanaongea hivyo, wewe unaweza ukawaambiaje?
Unajua kinywa kipo wazi na kila mtu ipo huru kuongea chochote. Na ukisikiliza nyimbo zangu, ule uandishi ambao umepitika kwenye zile ngoma na wasanii wote ambao wanaimba wa Kibembe, hakuna mtu ambaye ana uandishi kama ule. Ule uandishi yani kitu kipya, yani mimi ambacho nimekileta kitu kipya. Alafu yale maneno ambayo yanaongeleka mle ndani kwenye nyimbo zangu, ukisikia vizuri, yani ni kama tu freestyle, yani Kibembe ambacho Wabembe wote wakisikia wanajua kwamba hata, yani kwamba hata tuandiki zile nyimbo, ni idea tu kwamba bana mimi napenda niimbie wanawake wadogo ndo wanaolewa. Natumia zile zile njia, sio tu kuumiza kichwa. Na cha kuambia tu ni kwamba zile nyimbo natunga mimi mwenyewe, nakaa studio na namaliza kila kitu, japokuwa kuna mtu mwingine alisema kwamba hizi ngoma mbona zina ukali sana, una uhakika ndio umeandika hizo? Hizo swali nilitegemea tena, kwa sababu watu hawakuwa wananizoea kwenye kuimba Kibembe. Sasa nilivyoanza kutoa nyimbo za Kibembe na moja pa ikawa hit, lazima watu wastuke. Lakini kwamba nyimbo zote waga nashiriki mimi mwenyewe kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Na pia watu wanaongea kwamba unashauria watu, lakini wewe ndio wa kwanza kufanya hayo mambo, na wewe ndio kikondo cha kwanza ambaye kwa jinsi wao wanakuchukulia, unaweza ukaambiaje wao watu?
Nitakuwa narudia tu pale pale kwamba hauwezi ukamkataza mtu kuongea anachojisikia. Na ukiona kitu kimoja kinaongelewa na watu wengi, labda wana ukweli kwa upande wao na kwa wengine wanaona wanazingua. Lakini mimi nitakachowaambia ni kwamba kusafisha hapo, naweza nikasema kwamba ndio nilikuwaga navifanya, lakini kaona njia ambayo naelekea sio sahihi, ngoja niviache vitu ambavyo yani mimi niliamua, kama nikiamua kujiimba mimi mwenyewe, that's mean kile kitu kitaenda kuwagusa watu wengine. Lakini sio kwamba eti mimi ni kikondo, hapana. Hata watu wengine wanaotutazama wakiniangalia tu kwa muonekano, sijui kama wanaua uhakika kwamba eti mimi ni kikondo au ndo nafanya vitu kama vile. Ni idea tu ya nyimbo, na niseme kwamba labda nimeokoka kufanya hayo mambo, nimeyaacha, ndo nikaona niingize kwenye mziki na shauri watu wengine kwamba hiki sio sahihi, na ukiona ni sahihi kwa upande wako, go ahead, anza kufanya vitu kama hivyo.
Na pia ningependa kufahamu hizi nyimbo zilivyotoka nyumbani wamezichukuliaje? Upande wa mama, wa baba, wameuchukuliaje hizi nyimbo?
Kusema ukweli, nyumbani waga wananipatia support kubwa, especially my mama waga wananisupport tu, Na nikikumbuka hata kabla sijakuwa na studio yangu binafsi, yeye ni mamangu alikuwa ananisaidia nipiga taileti wendo karekodi. Kwa hiyo support ya nyumbani ni kubwa, na ile support ambayo unaona kwenye mitandao kwa watu wengine, si wanasema kwanza support inaanziaga nyumbani. Kwa hiyo ile support usingeiona kama hapa nyumbani kwetu ni support. Kwa hiyo nyumbani wanani support, ndio maana wale wengine wana nguvu ya kunisupport.
Bado tuko kwenye kipindi chetu, maswali bado yanaendelea. Endelea kuwa nasi katika Dege TV, mtaenda kupata mambo mazuri, mambo mengi, na pia tutaenda kuuliza maswali maana tunaelekea elekea mwishoni. Kwa hiyo tungependa kufahamu mchumba unaye ama huna?
Hilo swali ngumu, lakini nitakujibu kwa sababu ni kazi yako. Ni kwamba kuna utofauti kati ya huyo ambaye anaongea hapa na yule wa nyumbani. Namaanisha kwamba kuna Juma Star Dege afu kuna Juma. Juma ndo mtu ambaye ana uwezo wa kujibu hilo swali, ila Juma Star Dege ataongelea kuhusu mambo ya mziki hivyo yani. Kwa hiyo cha kukwambia ni kwamba Juma anaweza akawa na mchumba, ila Juma Star Dege huyu hapa anaongea hapa yuko single.
Tutapenda kufahamu tofauti wa Juma Star Dege na Juma, tungependa utufafanulie.
Watu wengine waga wanashangaa nikisema kitu kama hicho, lakini uelewa huenda labda wananielewa, lakini kama hawajaelewa ngoja niwaeleweshe. Ni kwamba Juma ni yule mtu ambaye anadili na familia nyumbani, vitu kama hizo. Ila Juma Star Dege ni yule ambaye hajihusishi na familia, anajihusisha na mziki. Kwa hiyo Juma wa familia ndio mtu ambaye kidogo ana mchumba labda, lakini Juma Star Dege labda mchumba wake kidogo ni mziki, ndo tuseme. Ndo hivyo au bado?
Mimi mwenyewe nimesikia alivyosema na mashabiki pia wamesikia ambao wanafuatilia kipindi chetu bado. Na pia tutapenda kufahamu kwa nini hakusubiri ile nyimbo moja ijulikane kwanza, ipowe, ikuwe na miezi kadhaa, alafu ndo uachie nyimbo nyingine. Maana kabla ile nyimbo haijatoka haikupita wiki ama miezi 3 ukaachia nyingine nyimbo. Ni kwa nini?
Hiyo swali nilikutana nayo maeneo maeneo, na huu ni muda sahihi wa kujibu na kila mtu akaelewa. Mie sababu ya mie kutoa ile nyimbo kwa haraka nyingine ni kwa sababu watu walisema kwamba kwenye TLH nilibahatisha kile kitu. Umeona? Sasa mimi nilivyoona zile comment kwamba yeye umebahatisha hizi ngoma hivi, na nikasema bano taweke ngoma chini ya ndani. Kwa hiyo nikaona okay, ngoja niachie ngoma nyingine ili niwazibe midomo wale ambao walisema kwamba kwenye TLH nimebahatisha. Hiyo ndio ilikuwa sababu.
Mmemsikia alivyoongea, lakini pia nitapenda kuuliza, hivi wewe unahisi ni kwa nini nyimbo zako zinapendwa na watu wanazisikia sana? Maana hata wazee ukipita pita masehemu utakuta wanaziweka kwa TV. Wewe unahisi ni kwa nini?
Nafikiri ni kwa sababu niliimba kitu ambacho wao wenyewe wanakifanya. Kwa sababu kile kitu ni kitu ambacho mtu akikisikia namna moja ama nyingine atafikia labda yeye ndo anaimbiwa kile kitu. Kwa hiyo wakisikia ile nyimbo moja kwa moja inaenda kuwagusa mioyoni mwao, ndo maana wanaipenda.
Pia tungependa kufahamu kwa nini nyimbo zako unazitoa kwenye nyimbo ya Kibembe na sio Kiswahili, maana sio kila mtu anaelewa Kibembe. Kwa nini unaamua hivyo?
Unajua kwanza watu waelewe kwamba ukiimba Kibembe, mimi kama mimi naimba Kibembe ili nyimbo ziwafikie wanani Wabembe. Siwezi nikaimba Kibembe afu nitegemee hiyo nyimbo iwafikie Waswahili na wakaelewa, hapana. Idea ya mimi kwanza kuimba Kibembe, nataka kwanza Wabembe wasikie kile kitu ambacho mimi nachokiimba. Nikiona wameshaanza kusikia vitu ambavyo mimi naimba, basi nitabadilisha. Mimi ni msanii na kwenye mziki hakunaga lugha. Yaani ule mziki, jina tu mziki ndo lugha tosha. Kwa sababu mtu anaweza akaimba hata sijui lugha yoyote na watu wa mataifa mengine wakapenda. Kwa hiyo kuimba Kibembe labda sio chanzo kusema kwamba mataifa mengine labda hata vibe nazo, hapana. Ndio maana mimi nikaja na idea kwamba nitaimba nyimbo za mafundisho, lakini beat lazima iwe mchangamka. Asiyeelewa maneno ambayo yanatamkwa kwenye ule wimbo, basi kidogo feel vibe ya beat. Ndio maana umeona beat ya kuchangamka, lakini maneno ya kuelimisha. Ya ndio hivyo.
Na pia tungependa kufahamu changamoto ambazo umekutana nazo, maana ukiingia kwenye comment YouTube utakutana na comment nyingi, watu wanaupiga vita sana wimbo. Kwa hiyo sisi tungetaka kujua changamoto ambazo umekutana nazo kipindi wimbo umetoka.
Kipindi wimbo unatoka kwanza watu walikuwa hawazingatiki hivyo.
Lakini walivyozingatia na wakaelewa yale maneno ndio wakaanza kusema, hii ina kitu, ngoja tuifuatilie. Na walipoanza kuifuatilia ndo zile comment wakaanza kuziachia. Kuna comment za watu utasikia, kwa nini unaegemea sana kwenye upande wa wanawake hivi na hivi. Lakini watu wanaotoa comment kama hizo, hiyo nimesema kwa sababu ni changamoto ambayo mimi nakutana nayo, umeona. Watu ambao wanasema kwamba kwa nini unaegemea sana kushauri kwa upande wa kike. Nasema sio hivyo, kwa sababu huenda wao clip ambao wanajaji ni kipande ambacho kanaongelea kuhusu wanawake, yani wao wanajaji clip ambayo ina trend, lakini wakiwa wanasikiliza nyimbo zangu full wataelewa kwamba huyu mtu hajaongelea tu wanawake, ameongelea jamii yote mzima, wanaume, wazee, yani jamii yote mzima nyimbo zangu zinaongelea. Na ni mashauri, sio kwamba tunaimba ili ndio ubadilike hapo hapo, hapana. Kwa sababu Wabembe wanakuambia eti wanaso wanasange na bake bwenge. Ule ambao unamshauria kama yupo kwenye njia ya kuhate, hawezi akakusikiliza, lakini kama unashauriwa we na unakutaniwa na akili za kuchukua mashauri, yale mazuri utayachukua na yale mabaya kakeyo.
Na katika kwenye comment nyingi ambazo zipo na zinaonekana, kuna watu wanaongea kwamba nyimbo zako unaandikiwa, uwezi ukaandika nyimbo kama hizo, maana ni nyimbo kali alafu sio rahisi. Watu ambao wanaongea hivyo, wewe unaweza ukawaambiaje?
Unajua kino kipo wazi na kila mtu ipo huru kuongea chochote. Na ukisikiliza nyimbo zangu, ule uandishi ambao umepitika kwenye zile ngoma na wasanii wote ambao wanaimba wa Kibembe, hakuna mtu ambaye ana uandishi kama ule. Ule uandishi yani kitu kipya, yani mimi ambacho nimekileta kitu kipya. Alafu ila yale maneno ambayo yanaongeleka mle ndani kwenye nyimbo zangu, ukisikia vizuri, yani ni kama tu freestyle, yani Kibembe ambacho Wabembe wote wakisikia wanajua kwamba hata, yani kwamba hata tuandiki zile nyimbo, ni idea tu kwamba bana mimi napenda niimbie wanawake wadogo ndo wanaolewa. Natumia zile zile njia, sio tu kuumiza kichwa. Na cha kuambia tu ni kwamba zile nyimbo natunga mimi mwenyewe, nakaa studio na namaliza kila kitu, japokuwa kuna mtu mwingine alisema kwamba hizi ngoma mbona zina ukali sana, una uhakika ndio umeandika hizo? Hizo swali nilitegemea tena, kwa sababu watu hawakuwa wananizoea kwenye kuimba Kibembe. Sasa nilivyoanza kutoa nyimbo za Kibembe na moja pa ikawa hit, lazima watu wastuke. Lakini kwamba nyimbo zote waga nashiriki mimi mwenyewe kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Tutapenda kufahamu tofauti wa Juma Star Dege na Juma, tungependa utufafanulie.
Watu wengine waga wanashangaa nikisema kitu kama hicho, lakini uelewa huenda labda wananielewa, lakini kama hawajaelewa ngoja niwaeleweshe. Ni kwamba Juma ni yule mtu ambaye anadili na familia nyumbani, vitu kama hizo. Ila Juma Star Dege ni yule ambaye hajihusisha na familia, anajihusisha na muziki. Kwa hiyo Juma wa familia ndio mtu ambaye kidogo ana mchumba labda. Lakini Juma Star Dege labda mchumba wake kidogo ni muziki, ndo tuseme. Ndo hivyo. Au bado?
Dege TV, Dege TV, TV namba moja.
Ya, kama nilivyosema kwamba ule wimbo ulikuwa unahusiana wa binti wenye umri mdogo, na nilitaka niwachezeshe uhalisia, isingeeleweka kwamba nimeimba wasichana wenye umri mdogo tena niweke ma Black America wa nini. Kwa hiyo ilibidi mimi nianze kutafuta wale sama mabinti. Nilitakiwa nianze kwenda familia kwa familia kuongea na wazazi wa wale wa binti ili wanipatie ruhusa niwachezeshe kwenye ile ngoma.
Kwa hiyo hapo hakupata changamoto yoyote kuhusu kuongea na wazazi wao mabinti?
Hapo ndo kulikuwa changamoto kubwa, kwa sababu kama watu wanavyoelewa kwamba familia zetu za Kibembe kuwaruhusu watoto wao waingie kwenye vitu kama hizi, usungwa yeye mwana itoa sio ukondo. Kwa hiyo nilienda kwa mzazi wa kwanza kwa sababu mimi nilienda kiheshima na yeye akanipokea kiheshima. Japo kulikuwa kwa ubishi ubishi, lakini alinielewa na tukaelewana vile tulielewana.
Kwa hiyo kama anavyosema eti mwana ayo kondo, au wewe unaaminia kwenye muziki kuna uwezekano wa kukondo la mtoto wa kike pale?
Of course hiyo inaendana na nyimbo na idea ya nyimbo. Labda ingekuwa ni nyimbo ya mapenzi mimi nisingeenda kuwachukua. Lakini kwa sababu ule mzazi kwanza mimi mwenyewe nilimuelezea kwamba nyimbo inahusiana na, nilimplay akasikia, kwa sababu ni Mbembe alielewa kwenye nimeimba mule, ndio maana aliruhusu mtoto wake nije kucheza naye.
Hapo kabla kuongea na mzazi ulikuwa ushaongea na mtoto au ulienda kwa mzazi kwanza?
Ni kitu ambacho cha kushukuru kwa sababu wale mabinti kwanza mtoto mwenyewe alikuwa tayari ashasikiliza ile ngoma na ni shabiki wa ile ngoma. Kwa hiyo yeye alikuwa anawishi Kuingia kwenye wimbo. Yaani kipingamizi kilikuwa tu niongee kwanza na wazazi.
Basi tukiachana hapo kwenye kupata mabinti hapo, tushapata changamoto moja. Kuna nyingine changamoto gani ambayo ilikupata sasa katika mambo ya shooting pale kwenye kushoot nini, wewe na director au wewe na watu? Sababu pale kulikuwa watu wengi ambao wanacheza pamoja na watu ambao wanaonekana pale kama vile sehemu za marriage nini. Sasa changamoto katika kupanga hivi vitu ilikuweje kweje pale?
Ya kama ulivyosema watu walikuwepo wengi, na kwenye watu wengi ndio kwenye mambo mengi pia. Changamoto ilikuwepo kwanza kwenye ile scene ya kwanza ya mtu ambaye anaolewa kupitia kuku. Unajua wale ambao walikuwa pale wengi wao walikuwa ni vijana, si vijana vijana. Sasa tulikuwa tunaigiza pale kama vile wazee. Na kijana kuanza kuigiza mambo ya kizee kulikuwa kuna changamoto kwa sababu watu pale walikuwa ni waigizaji, walijaribu kuweka mambo sawa na tukaenda sawa. Hiyo ilikuwa kwenye upande wa ile ndoa za asili zetu. Hapo ulikuwa changamoto kubwa sana. Kama hiyo tu ya kuigiza uhalisia ya zile ndoa za Wabembe.
Hivi tukiacha sana hapo kwenye ndoa hapo, kwenye wale madensa zako kutokea tatizo yoyote pale kati nini?
Pale kulitokea tatizo kwa sababu ningekurudisha kwenye ndoa ya kwanza, tulitake muda sana kushoot ile kitu, na tulivyotaka tuende kwenye
Ndoa ya kwanza ilikuwa nani pale?
sini ule binti ndoa sini ule binti ambaye anashika kuku, ile ndo nimeweka kama ndo ndoa ya kwanza.
Changamoto ilikuwa aje hapo sasa?
Changamoto si ndo hapo, wale walikuwa ni vijana lakini walikuwa wanapenda waigize kama wazee. Changamoto ilikuwepo hapo katikati tu hapo.
Alafu ndoa ya pili
Ndoa ya pili ni zile saa watu wanavaa shela.
umepiga vizuri, hiyo imeenda bila changamoto au nayo ilikuwa machangamoto?
Hii ilikuwa na changamoto kwa sababu kwanza mtu ambaye alikuwa anacheza kama pasta pale ni muuni kama ni wengine, sio pasta. Sasa
Oh jamaa ndo nani hata unaweza kusaidia jina hapo.
nafikiri mashabiki wanaona na wanajua video nani alikuwa pale. Mwamba mwenyewe ndo huyo hapa, ndo alikuwa pasta kwenye ile.
Eh bwana, tuachane mambo kama na hayo jamani. Changamoto kuhusu pasta hiyo ilienda vizuri, pasta hakuwa na changamoto yoyote kwa maana ndoa aliita kina dada we dada na kina kaka we kaka. Kama jinsi mlivyopata kuiona. Hivi katika ile ngoma ilivyotoka zile comment za watu najua hazikosagi. Mtu kama sisi kama mimi hapa nimeona ngoma yote sio kitu. Sasa labda ushapata comment zaidi yangu.
Of course watu kama wewe wanaoponda ngoma ni wengi.
So watu kama mimi, yani watu ambao wana comment zao.
Oh, si ndo si tunaenda kule kule kwenye kuponda.
Basi kwenye kuponda, kwa hiyo wenye kuponda ndio watu kama mimi. Kwani mimi nisiwe kama wao yani?
Sasa basi kacha hicho. Ngoja tuende hivi. Comment mbaya kwa kitu kizuri lazima kikosekane, na kizuri kinaendana na kitu kibaya. Kwa hiyo
Kwa hiyo ngoma yako ilikuwa mbaya ndio maana nimebahatika kutoa kitu kibaya, right?
labda kwenye masikio yako wewe ndio mtazamo huu.
Kwenye nani? Kwenye kuona video ndugu yangu.
Yes.
Kwani ni mimi tu?
Aha, wapo watu wengi baadhi, kwa sababu nilikwambia kitu kizuri lazima kiende na kibaya pamoja.
Kama vile ya nani ndio ilikuingia sana?
Mi kwanza waga napenda sana comment mbaya bro.
Hivi kama vile comment ipi mbaya ambayo ulipenda zaidi?
Mie comment mbaya ambayo nilipenda ni kwamba anajifanya kwamba ameshatoboa kwa nyimbo moja. Ngoma gani hiyo ambayo hata haieleweki? Hiyo nilipenda sana hiyo.
Kwa hiyo naona mimi ngoma kabisa haieleweki.
Wao ndo wanaamini, lakini mimi mwenyewe naamini ngoma ni kali na watu wengine wanasema ngoma ni kali. Labda ni yeye kwenye masikio yake.
Una lipi la kuambia mashabiki zako sasa kuhusu ngoma zako na kazi ambayo umepanga?
Mashabiki zangu wataenjoy sana kwa sababu hizi ngoma ambazo zimetoka ilikuwa ni kitangulizo cha ngoma nyingine. Ngoma nyingine zipo ndani na mashabiki waendelee kuangalia TLH na waangalie tena Bikondo, japo wanaiwekea sana mgongo, lakini Bikondo pia ni ngoma kali, wakizingatia wataona kinachoimbwa mle ndani.
Hivi hapo kwenye Kikondo shooting ya video tayari au bado?
Shooting ya video bado, lakini ipo kwenye mipango tayari.
Hivi watu watarejea vile mwezi wangapi itakuwa ishakuwa tayari tunayo au watu wanitazama?
Yaani mbeleni hakuna hata wiki, hata tu, basi tuwapatie mwezi mmoja tu, ngoma itakuwa video ishatoka.
Hivi baada ya hiyo video itagharimu tena miezi mingapi ndio tunapata video nyingine au audio nyingine?
Yaani mimi itakuwa kila baada ya wiki mbili, hiyo video ya Bikondo ikitoka wiki mbili, mbele ya Chiba Wangu inatoka.
Hivi ukitoa hiyo baada ya wiki mbili, turudie nyuma kidogo pale. Hiyo ambayo utatoa hapo ya sijui vikondo, na utaboronga kwenye video kama ulivyofanya ya kwanza au vipi?
Yaani mimi kwa upande wangu sijaona kama niliboronga. Labda uniambie.
Mimi nimeona umeboronga.
Yes, no, labda ndio uniambie niliboronga kwa upande gani ili nikueleweshe.
Ai bwana. Sina mengi ya kusema hapo, nilikuwa na Tokosi Nze Baba Barode Baromili Sheke, mzee wa maneno mengi pesa kidogo, mzee wa Kiswahili Kiswabembe. Ndio nilikuwa nakuongelesha mwamba fulani hapa ambaye anajulikana kwa jina la Juma Star. Sijui kama una kitu la kumaliza maliza hapa au ndo Na wewe umefunga kurasa.
Mimi ni kwamba pengine labda wanashindwa kutaja jina langu vizuri. Na hiyo kwa majina yangu waga napenda sana niseme kwa Kibembe. Ine kochi wa Juma Star, Mlanga vyakya vyakya, Mwachura Nyalusongo, Abela Maombo, Mwamwe Kombo, Cho Ilabato, Ngendo ya Buchuma. Hao ndo majina yangu binafsi.
Majina yake hata mimi siwezi kuyataja, kwa hiyo tunasema kwishine.
Dege TV, Dege TV, TV namba moja Dege.